Had failed the first time, you cannot sit there. Hapana, hata kama ulianguka, lazima utaamuka. I release the anointing of God. Wake up. Even though you failed, I release the anointing. You are waking up. Refuse to stay there. Blessed be the name of. My message today is praying for our vision. Praying for our vision. Tujue tutaweza ombea vision zetu aje, because they must be accomplished. Amen. Our visions must be accomplished. Na kwa hivyo ni lazima tutajifundisha how do we pray for them. Na ningetaka kwanza kusema vision ni nini, na niseme vision is a mental picture. Picture ile iko kwa mind. Blessed be the name of the Lord. Ile inafanyaga mtu aweze kuperceive the future. Hiyo picha iko kwa mind inafanyanga wewe uone future. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha it involves perceiving what is not here. Yani you are perceiving kitu ambapo haiko leo, haiko sasa. So lazima uone future. Hiyo ndio tunaitaga vision. Na karakta moja ama characteristic moja ya vision inafanyaga mtu kuwa creative. Inasaidiaga mtu kuwa creative. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wale watu unaonaga wakikuanga creative, wanakuanga creative kwa hiyo mental picture iko kwa mind, na ndio tunaita vision. Blessed be the name of the Lord. Na tukifuatilia tunasema ya kwamba tuko na vision tofauti. Kila mtu tuko na vision tofauti. Blessed be the name of the Lord. And those visions, they must be accomplished one day in our lives. Bwana sifiwe. Tuko na vision tofauti na desire ya kila mtu ni hiyo vision iko ndani yako iwe accomplished. It would be very dangerous if you don't have a vision. Bwana sifiwe. If you don't have a vision, it would be very dangerous. Kwa hivyo ni kumaanisha lazima wewe uwe na vision. Na vision zile tunakuanga nazo nimesema ni tofauti. Na kwa mfano, mtu anaweza kuwa na vision ya kufanyia Mungu kazi. Blessed be the name of the Lord. Mwingine anaweza kuwa na vision ya kuwa na a great family ama familia kubwa. Mwingine anaweza kuwa na vision ya kuwa international business person. Blessed be the name of the Lord. Mwingine vision ya kuwa na nyumba kubwa and ama owning a very big career. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha hizi ni visions tofauti zile watu wanakuanga nazo, na labda nimezitaja nikataja ile iko ndani yako. Ni kumaanisha hiyo vision ndani yako kuna desire ya kwamba itakuwa accomplished. Amen. Na every believer, mtu yote amekuja kwa Mungu, mtu yote ameokoka, ako na vision, siku moja atafika heaven. Amen. Kila believer. Blessed be the name of the Lord. And that is the most important vision for every believer. Ni ya kwamba siku moja tukitoka duniani hii ataingia mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Na kile tunasema ni ya kwamba these visions, all of them, lazima zitakuwa accomplished one day. Amen. That is why Habakkuk aliambiwa, and I think we can see that in the book of Habakkuk. Tunaweza soma katika kitabu cha Habakkuk chapter 2, 2 to 3. Habakkuk 2 to 3. Inasema, then the Lord replied, write down the revelation and make it plain on tablets, so that a herald may learn with it. Blessed be the name of the Lord. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false.
Though it linger, wait for it, it will certainly come and will not delay. Kwa hivyo tunaona Mungu akiambia Habakuk aandike vision yake, aiandike vizuri. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu vision ni ya wakati fulani. It is for an appointed time. Blessed be the name of the Lord. Alafu anaambiwa that though it may tarry, it will surely come. So vision, hata kama itakaa, hata kama it will tarry, it will surely come. Na ndio maana anaambiwa afanye nini? Aiandike. Blessed be the name of the Lord. Bible inasema pahali pengine that where there is no vision, people perish. Na ndiposa nilianza kusema kama hauna vision, then something is wrong. You will perish. Because visions need to be written. Bwana asifiwe. Vision can be written even on a paper. It can be written on your heart. Ama uandike mpaka kwa karatasi. Blessed be the name of the living God. Na tunasema that the end, there is an end which every person desires to see them being fulfilled. Maana haugetaka kuwa na vision, unakaa nayo and it is not coming to be. Blessed be the name of the living God. So we are saying that mtu anaangalia vision yake, anaangalia family, anaangalia life, anaangalia the calling ile iko ndani ya mtu, the ministry to serve God. Blessed be the name of the Lord. And we yearn ya kwamba kuna siku moja they will come to be accomplished. Blessed be the name of the living God. Na kwa hivyo tunasema Mungu ako na uwezo wa kutusaidia every vision to be accomplished. Amen. Meaning kuna kutembea na Mungu. Amen. Kuna kuita Mungu, kuna kuamini Mungu without doubting deep within yourself that this vision ambapo nimeiandika ni lazima siku moja itakuwa nini? Itakuwa fulfilled. So swali lile tunahitaji kujiuliza ni moja, how do we pray for this vision? Maana kuna watu wako na vision nyingi. Kuna mtu ako na vision more than one. Amen. So swali ni tunaweza aje kuombea vision hii ndio iweze kuwa accomplished? How do I pray for my vision so that it may come to pass? Because vision is, we can say that vision is closely linked to destiny. Amen. Vision is closely linked to destiny. Amen. Na kwa hivyo ni kumaanisha mtu anapopursue vision ni kumaanisha it is fulfilling your destiny. When you pursue your vision, ukifuatilia vision yako ni kumaanisha you are fulfilling your destiny. Blessed be the name of the living God. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa nataka kuongea siku ya leo ile itatusaidia kuelewa vision na kuweza kuiombea. Blessed be the name of the Lord, because vision is the roadmap to destiny. Fanya mtu imwambie vision is the roadmap to destiny. Amen. Hiyo ndio map ya kukuingiza katika hatima. Na tunasema ya kwamba kama kuna kitu shetani anashukia na anapiganaga nayo ni vision ya mtu. Anajaribingi kuifrustrate ndio usiweze kuwa kile Mungu amekusudia uwe. So that unapotembea katika safari you give up on your vision. Na kuna watu wengi sana they have given up on their vision katika safari, maana imepiganwa nayo, vita imekuwa kali mpaka mtu anafika mwisho. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo ningetaka kuongea mambo sita ambapo nitaongea kwa haraka sana, ile itatusaidia kuhakikisha tumeombea vision zetu na venye tunaweza ombea hiyo vision na iwe accomplished. Amen. So that you do not die with your vision. Amen.
So kama ni uponyaji, kama ni healing, uhakikishe, Mwathani agocwo, umeponya watu wale wote unahitaji kuwa umeponya. Hiyo ni kumaanisha that is what he meant when he is saying you die empty. If you are a deliverer like me, uhakikishe you have delivered all the people you are supposed to deliver in this world. Ndio maana hakuna wakati wa kupoteza. Amen. For you to die empty ni kujua vision yako ni gani, na hakuna kupoteza time. Blessed be the name of the living God. Unajua Elisha alikufa na mafuta yake, hata hakupatia mtu mafuta yake. So when one man died, akaguza mifupa ya Elisha akafufuka, maana alikufa na utajiri wake. And we want your grave to notice that you have died empty. Amen. Yaani kaburi yako ijue tu umekufa empty. Kwa sababu gani? Umeweza kufanya mambo yako yote ile Mungu anahitaji ufanye. So wale mumeanza kutengeneza nyimbo, muhakikishe mumejua nyimbo zote mnahitaji kutengeneza na muziibe zote before you die. Blessed be the name of the Lord. So namba moja is kitu inaitangwa decision making. How do we pray for the vision? Number one, we pray for the decision making. Decision making ni kumaanisha nini? The process of making choice ama process of making conclusions. The process of making choices or reaching conclusion. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kujiombea so that your mind, are we together, will be in a position to make a sober decision concerning the vision ama concerning the matter. Amen. So wakati mtu ana pursue vision, a point of decision making comes in one way or another. Decision making inakujaga kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu ni lazima utaamua, lazima uta make decision. Amen. Hawezi ukafaulu katika maisha or you cannot be successful kama hautafanya uamuzi. Meaning ni ufanye uamuzi wa vision yako na usimame bila kuwa diverted, because unaweza kuwa vision yako ni hii na unajua ni hii, lakini kwa sababu haujaamua vizuri, mtu mwingine anakuja ana kuondoa katika hiyo laini. Blessed be the name of the Lord. So we are saying it is very important to make decisions carefully. Ni kwa sababu gani? Every decision that you make is a seed. Every decision that you make is a seed. Decision yote unaamuanga ni mbegu. Mwathani agocwo. Na mtu anaweza fanya long decision that you can do long decision that will cost your vision. Ufanye tu uamuzi baya, it will cost your vision. Bwana asifiwe sana. Na tunaweza angalia example moja mbili. Namba moja, mtu anaweza fanya uamuzi and join a long partnership, I mean in business. Ujoin long partnership in business. Hii ni example. Ukijoin long partnership in business, you end up losing all you had. Maana umefanya nini? Uamuzi mbaya. Meaning kama kuna partnership ya biashara, lazima wewe ndani yako uwe umeamua. Are we together? Na uangalie so that you make the right decision. Bwana asifiwe sana. Another one that can make somebody lose the vision is getting the wrong partner in marriage. Bwana asifiwe. Angalia mtu tu, muangalie uone kama anakaa kukaa na wrong partner. Eh? Bwana asifiwe. When you make the decision and marry the wrong person, blessed be the name of the Lord. Eh? The vision May be affected because you had a vision of having a big family. You had a vision of having a good family. You had a vision of having a God-fearing family. Blessed be the name of the Lord. Lakini because you married the wrong person, unaona ya kwamba the vision is affected. Naona wengi mnaniangalia mnauliza tutafanya nini kama tutatoka kwa sababu tulimake the wrong decision. Blessed be the name of the Lord. Hatutatoka kwa ndoa kwa sababu God is able to change every situation. You made the wrong decision, yes, but you can go to God and God reverses the situation. Niliwaambia wakati mwingine ya kwamba Mungu hawezi akashindwa ataingilia wapi akitaka kukusaidia. Ati Ngai ndarigagwo nĩ harĩa kũingĩrĩra akienda gũgũteithia. Kwa hivyo ni kumaanisha kile mtu anafanyaga ni kushika huyu Mungu bila kumwashiria. And unamfuatilia, unakibizana na yeye. Lakini si kuna wale hawajaoa na hawajaoleka mahala hapa. Wao tunaweza waambia, don't make a wrong decision of marrying the wrong partner. Make sure deep within your heart, deep within your spirit, you know, are we together? And you are sure of the marriage partner that you are getting married to. Maana if you get married to the wrong partner, your vision will suffer. Itakuwa na shida. Blessed be the name of the Lord. Na so we are saying ya kwamba making a wrong decision. Blessed be the name of the Lord. So we are saying one can have a vision for their career, but make a wrong decision in choosing their career. You can have a very great vision ya kuwa na career kubwa, lakini na wewe you make wrong decision in career. Kama sisi we made very wrong decision in career, lakini ni shida. Bwana sifiwe. Na ndio unaona ni vizuri kujua, na nilianzia na kusema ni vizuri kujua wewe hakika ni nani, vision zako ni gani. Amen. So that you make a sober decision. Maana kama unajua wewe ni nani, hatutakwambia wewe unafaa kuweka biashara hii, wewe unafaa kuwa daktari. Deep within you, you have a vision. You know who you are. Blessed be the name of the Lord. So we are saying that right decision, when it is made at the right time, it is like a good seed planted in a good soil. Kwa hivyo ni kumaanisha mbegu hiyo haikuwa na shida ya kukua. Blessed be the name of the Lord. Because one, it is a good seed. Kwa hivyo imewekwa, imepewa conducive environment. So it was easy for that mbegu to grow and ipate mazao. So ukirealize mapema and then uifanye, then ni kumaanisha utafaulu haraka. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati we are praying for our vision, we must tell God atusaidie katika decision making. Blessed be the name of the living God. James 1:5 to 8, we can read it. If any one of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Blessed be the name of the living God. We are saying up to 8. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord. Blessed be the name of the Lord. Bible hii hapa inatufundisha kuhusu double-minded person. Mtu ambaye ni double-minded cannot receive anything from God. So lazima tuondoe double-mindedness. Those people who keep on trying, unaanzia hii inakosea, unaanzia ingine unawachana nayo, unaanzia ingine unawachana nayo. You have unresolved mind. You have unresolved mind. So lazima wewe uwe na mind isettle. Are we together? So we're going to tell the Lord ya kwamba we must make a sober decision because God cannot work with undecided people. Amen. They are unstable. They can be tossed anyhow. Blessed be the name of the Lord. Anaweka biashara hii, anaulizwa, ai, unaona hiyo biashara kama itafanya?
Anasema haya haiwezi ikafanya, unabadilisha. So you are tossed by wind. Na kwa hivyo ni kumaanisha decision making is very important. Amen. When we embark on prayer to ask God, tukiambia Mungu aingilie, I mean, atuongoze. We ask God for guidance, eh? And leadership. What does the Holy Spirit does? He promotes. Are we together? Us on what we ought to pray for. He promotes it. Yani, ndani yako the Holy Spirit promotes you to pray for that vision. Na unaisikia iko ndani yako. Are we together? Because he knows our mind. Anajua ile vision ameweka ndani yetu. Hallelujah. So we are talking about decision making. You must make a decision. Lazima uamue kulingana na vision ile uko nayo, the picture ile uko nayo. Are we together? Hiyo picture ndio inafanyaga mtu aweke biashara aina fulani, maana uko na picture kabisa kabisa, ninataka nifanye nini. Lakini ukisikia mtu anauliza ni biashara gani inaweza fanya hapa, ni biashara gani, huyo mtu you don't have a vision. Are we together? So hautaweza. Mwathani agocwo. But when you have a vision, you have a clear vision of what you are going to do. So even when you tell God to give you money for that vision, you are sure that you are not going to misuse that money because already the vision is here. The mental picture is here. Are we together? Now, number two. That is point number one. Number two, we pray against miscarriage. Against miscarriage. So, it is just like the way we see miscarriage in the natural. Miscarriage in the natural, mtu already anakuaga ameconceive the child. Eh? The child already is conceived. And then unaona mtu ana miscarry kitu already kilikuwa conceived. Hivyo ndivyo mission inaweza kuwa miscarriaged. A vision can be conceived but then miscarriaged along the way. Hivi tu mtu anapataga mimba, kunafika pahali katika safari, you miscarry. Vision hivyo ndivyo inakuaga. Unaweza kuwa nayo, unaijua, unaielewa, but in the process it can be aborted, it can be miscarried. Na kuna watu wengi, so many people, ambapo they carry great vision na wako nazo, hata akikuelezea utaona this vision is great, but somewhere along the way a miscarriage occurred. Na nasikia Mungu akisema leo kuna vision that God miscarried and the Lord will give them back again. Blessed be the name of the Lord. Why does the enemy miscarriage it? Unajua, when the child is miscarriaged, hiyo mtoto hiyo mimba imeenda hivyo, unless you get another one. But I hear the Lord say that if the devil has miscarried your vision, he has the ability to replace it. Maana ni yeye aliiweka. Na hiyo ninasikia ndani yangu Mungu akisema kuna watu hakika hiyo vision ulikuwa ndani yako, it was miscarried by the enemy. The Lord is going to give it back to you. Na hiyo nimesema kuna watu already imeingia. Learn to listen to me as I'm speaking. Eh? Unaipokea haraka, eh? Blessed be the name of the Lord. Maana mtu anajijua na unasikianga ikiingia, because I want to minister as we continue on. Blessed be the name of the living God. Sasa hao ndio watu wale unasikianga wakiongea how they would have served God, how they wanted to serve God, how they loved serving God, even walianzia, lakini katikati something happened, hiyo kitu akaachana nayo na ikamuondoka. Blessed be the name of the Lord. Unasikia mtu akiongea how somebody loved the marriage, how that marriage would have been good, how that marriage, somebody had a vision of a beautiful marriage, but along the way it became miscarried. But the Lord will reverse the whole situation today. Blessed be the name of the Lord. Others in business, the kind of business they would own and learn. Maana unaona hiyo ni vision already iko. Mtu anajua hakika ile vision ako nayo ndani yake na anaweza kukuelezea The kind of vision. Na unanga watu wananielezea kila mtu alikuwa nayo in mind, lakini miaka imeenda, anajaribu hiyo kitu ikakuwa aborted. Some even started, but thank God, because our God is here today. He is giving us it back to us, a new beginning. Blessed be the name of the living God. And he's saying that wanaongea hivyo, but at the end of it, they fulfill the scripture in Isaiah 26:18 of giving birth to the weed. Put for us Isaiah 26 verse 18. We were with child. We lived with labor, but we gave birth to the weed. Do you see that? We have not brought salvation to the earth, and the people of the world have not come to life. So inasema ati we were with the child, tulikuwa na mtoto, tukasikia leba tukashikwa na leba, but wakati wa kuzaa ulipofika, we gave birth to it, meaning it is a miscarriage. Maana mtoto alikuwa, blessed be the name of the Lord, hata leba ilikuwa, lakini akashindwa kuzaa, akazaa the weed. And we are saying giving birth to weed is a sign of miscarriage. Are we together? Na kwa hivyo tunasema we must refuse to give birth to weed. Amen. We must refuse to give birth to weed. We must refuse to miscarriage what we carry. We must refuse to miscarriage makusudi ya Bwana. Amen. We must give birth to it. Hallelujah. In the name of Jesus. Blessed be the name of the living God. So we are saying we need the grace of God, because to carry that vision in you, unahitaji neema ikusaidie kuibeba na kuzaa makusudi ya Bwana. Blessed be the name of the living God. Tunasema, how does the devil accomplish to give us a miscarriage? By giving us a terrible discouragement. Yani ulianzia kijambo, lakini katikati kidiscouragement kingine kikaingia. Unaona? Ukasikia hauna nguvu tena ya kuendelea. Discouragement is a main weapon. Patia mtu hivyo, mwambie refuse to be discouraged. Blessed be the name of the Lord. Because miscarriagement is a great weapon to the enemy. Yani unasikia you are so discouraged. Si kuna watu hata wanashindwa kukuja kwa kanisa maana ya mambo ile amepitia. Unakuwa so much discouraged. Unawashwa kwa kitanda, umejikuja hivyo, ni discouragement. Na ukikaa kwa kitanda hausaidiki. Kwa hivyo ni kumaanisha this is something we are going to fight against. Maana lazima tukatae miscarriage of our vision. Blessed be the name of the living God. Na nakupatia so many reasons why this one cannot be possible. Unajua ni vision yako, unajua it is, lakini anakuonyesha na niwe hii kosi ulifanya kothi ĩno wakire ndionaga wĩra. And it is something that is within you. It is a vision. Ni kitu unapenda. Anakuambia hii haiwezi ukapatikana, ukapata kazi. So you believed in it. You shifted from it and you did something else ambapo is not your vision. So tunasema kama ni vision iko ndani yako, Mungu huwa anaitengenezea njia. Because what you carry is what opens for you the door. Blessed be the name of the Lord. The gift that you carry ndio zinakufunguliaga nini? Zinakufungulia milango. Blessed be the name of the living God. I don't know how many of us you have miscarried, but we have good news to you that this is why the Lord has come to do, to reverse the whole situation and make you become what God wanted you to become. Blessed be the name of the living God. So we are saying ya kwamba we must wage warfare. Mwathani agocwo. We must wage warfare, no matter how hard it is, no matter how fierce the battle to guard your vision may be. Do not be discouraged. No matter the battle, no matter how fierce it is. Kwa sababu kama kuna kitu kinakuaga na vita kali ni vision ya mtu. Kama kuna kitu inakuaga na vita kali, it is your destiny. Now, so we are saying we must refuse to give up. We must refuse to be discouraged. Blessed be the name of the living God. Most of the time when I'm so discouraged, Si ati hatukuagi discouraged. There are many things that discourage us. But what I normally do is to refuse to be discouraged. And I tell God, hata kama kuko hivyo, hata kama sijafaulu, God, you are still my God. You are still my Father. I will not complain. Why? You searcheth my heart. And the Bible says that your will is perfect. So I refuse to be discouraged and give and continue on. Blessed be the name of the living God. Si Bwana atusaidie. We have an example of David. David could have given up on bringing the Ark of the Covenant to Jerusalem. Kwa sababu wakati alianzia kuileta, he had that great vision that the Ark of the Covenant will be back to Jerusalem. So when he started bringing it to Jerusalem, something happened. Kwa sababu alifanya mistake, eh? Akasema the Ark of the Covenant to be carried by a cart. And he knew the Ark of Covenant was supposed to be carried by the Levites. And so he made a mistake. And so as the Ark of Covenant ilikuwa inatoka Jerusalem and they were dancing, people were dancing. Because now the Ark of the Covenant was on a cart of the donkey. Hiyo cart of the donkey slipped like this. Now a man called Uzzah akaiguza and he died. Are we together? Na kwa hivyo mtu anaitwa David akakasirika, akakataa ikuje kwake. Ikaenda kwa mtu anaitwa Obed Edom. And the Bible says he was greatly blessed. Lakini Bible inasema wakati aliona Obed Edom amebarikiwa sana, akabadilisha akasema, I must go back and get the Ark of Covenant. Na kwa hivyo he went back to it. Though he had failed the first time, aliiendea. Meaning, though you had failed the first time, you cannot sit there. Hapana. Hata kama ulianguka, lazima utaamuka. I release the anointing of God. Wake up. Even though you failed, I release the anointing. You are waking up. Refuse to stay there. Blessed be the name of the Lord. Refuse to stay there. You will make it in the name of Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. So we are saying in another point, ndio nitoke hapo. You need to guard your heart against the vision killers. Vision killers can also make you miscarriage. Ni watu wale, they kill your vision instead of encouraging you. You see, there are people who are full of envy. Kuna watu wana envy, wana jealous ya kwamba wewe unafaulu. Na watu wale, they do everything to ensure that you do not give birth to what God has given you. Na kwa hivyo ni kumaanisha you must guard your heart from them. Because they do not snatch your vision physically. They discourage you, they fight you, they backbite you, they go to witch doctors, they speak all sorts of things to try to discourage you. But we are saying we must guard our heart. Ni kumaanisha lazima tuangalie marafiki wetu ni nani. Blessed be the name of the Lord. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wametolewa katika vision yao na watu wengine. Amen. Mtu anajua ameitwa na Mungu kwa madhabahu. Mtu anajua laini ile Mungu amemuitia. Lakini those people who envy, the jealous people, they will tell you, kwani utashidaga kwa madhabahu? They will speak words that will discourage you. They will tell you, ni wewe umeitwa ama ni nani ameitwa? Wewe umeitwa kweli? Unaonaga kama umeitwa. Yani wanaweka discouragement. They do not encourage you. It is good to have a friend whom you say, I have been called, aku encourage, akupatie nguvu ya kuendelea. Those are the people we need to be friends. Amen. Don't befriend somebody who don't encourage you to accomplish your vision. Are we together? Blessed be the name of the Lord. Number 3. Oh God, There are people who really need to pray against that. Because I feel what happened is that waliweza kutoka kwa vision yao before it matured and they fulfill it. Ulikuwa umeanza, I'm talking to particular people now. I'm ministering now to particular people. And this is what the Spirit of God has put in me. That you started very well in the ministry. Ulikuwa unaendelea vizuri. But before you matured to that ministry and fulfill it, you got some people that discouraged you. You got some things that caused pain in you. I may not know what caused pain, lakini kuna kitu kiliingia. It caused pain in you and you left it, ukawashanisha. Are we together? And today the Lord is saying you need to come back. Blessed be the name of the Lord. You need to come back and fulfill your vision. And otherwise, kuna kitu inaitagwa substitution. Hiyo ni kumaanisha God can give it to somebody else. Why? You are never alone in your calling. Blessed be the name of the Lord. Number 3, divine provision. Divine provision. This is a prayer whereby tunaambia Mungu to provide all we need to fulfill our vision. Because umeweza kuwa na vision kali, unaweza kuwa na vision kubwa, but you lack provision. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ukiwa na vision kubwa ukose provision, unaona utaishi kubeba vision that you are not giving birth to it. Na kwa hivyo kuna kukimbizana na Mungu so that he provide the provision. Blessed be the name of the Lord. Na tunasema kama kuna kitu cha muhimu ni kuelewa ya kwamba godly vision must be bigger than yourself. Yani vision ya kiungu inakuaga kubwa kukushinda. Watu hawa wanaonaga vision zao ni kubwa sana, lakini wao ni wadogo. Hawaongeagi, hawaambiagi mtu, lakini deep within you, you know your vision is very great. Lakini unajiona wewe ni mdogo sana. I gonna release the ability. Hakuna kuogopa. Blessed be the name of the Lord. There, hakuna ku give up. Because the godly vision is bigger than you. It is always bigger than you. Because that vision does not belong to you. That vision belongs to God. Ili ukaweze kusaidia watu wengine. Hallelujah. Come on, somebody receive the ability to activate the vision. Sharabaganda bashata. Kila mtu ako na vision kubwa, si ukunywe hiyo mafuta. Receive it. Ramakata bozeketa. Sherana mahanda. Yes, receive the ability. Receive the ability. Anza kuona ukubwa. Anza kuona ukubwa. Anza kuona ukubwa. Anza kuona ukubwa. Shakabaganda bashata. Shakabaganda bashata. Hey, sharararaba. Many people wanakorogwa. Wengine wanakunywa hiyo mafuta. Receive it. Come on somebody, receive it. Come on somebody, receive it. Come on somebody, receive it. In the name of Jesus. Ramakanda boseketa. Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Mungu anafanya hivyo so that we rely on him. Blessed be the name of the Lord. You rely on him because he is not limited. Patia mtu haivae mwambie, God is not limited. Our God is not limited. Somebody receive the grace to pursue your vision. Refuse kukaa below our vision. In Jesus' name. Blessed be the name of the Lord. Divine provision ranges from finances. It ranges from wisdom. Kwa sababu kuna watu wako na vision kubwa, but they lack finances. They lack wisdom. And today there are people God you give divine wisdom. I can see somebody ambapo ako na vision kubwa, haujui uanze aje. And today I release divine wisdom in your mind. Uone venye utaifanya na Mungu atakuongoza. Blessed be the name of the living God. You also need favor. You also need grace. I'm talking about the ability.
Blessed be the name of the Lord. Then God working with you, anything can happen. Blessed be the name of the Lord. Anything can happen. God can provide in his divine way because he is God. Hata anajua unaweza pata pesa aje. But the fact remains, utembee na yeye. Blessed be the name of the Lord because he is the provider. Number 4 is being renewed of your strength. Katika safari hii, the renewal of your strength is very important. So katika maisha hii, katika safari hii, and especially wale tunafanya kazi kwa madhabahu, kama kuna kitu tunahitaji is the renewal of our strength, kwa sababu ya kuchoka sana katika safari. So our bodies and mind zimetengenezwa in a way zinahitaji rest. Amen. Na kwa hivyo ni kumaanisha ukikosa rest you might break. So our bodies, our mind need a regular rest. Mwathani agocwo. So we are saying it is important to understand that much of the weariness in us is a result of attacks. Katika kupigana vita sana ya vision, unaona there is a lot of attacks of the enemy. So when the enemy attacks, you become very weary. Unashindwa kupigana vita. But when the enemy attacks and you become very weary, what you're supposed to do is to rest. Amen. Mwathani agocwo. The enemies will always attack. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu the Bible says that he throws fiery darts. Anakanga akirusha mitare. Akiturushia mishale ndio tusikue kile Mungu angetaka tuwe. Na kwa hivyo katika safari, when you become weary, are we together? You are not able to continue on with your vision. You are not also to continue on with fighting the battle. So sometimes you need rest. Na hiyo rest ni kumaanisha ni rest ukitafuta uso wa Bwana. Blessed be the name of the living God. So we are saying that's why the Bible says in Isaiah 40, 29 and 31, he gives strength to the weary. Do you see that? Anapeanga nguvu to the weary and increases the power of the weak. Why does he give strength to the weary? Because if you are not strengthened by God, it is possible for you to become a casualty. Are we together? So Mungu huwa anafanya nini? He gives us strength. Even the youths grow tired. The youths can grow tired. The young men can grow tired and weary. And young men may stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. Hallelujah. So those who hope in the Lord so will renew their strength. Kwa hivyo kuna kugojea Bwana. Hallelujah. Kuna kugojea Bwana to renew your strength. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kutembea na Bwana ndio uweze kuinulika tena. And then the Bible says they will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Amen. After the touch of the Spirit. After the Lord touches you. And I pray today that for those who have been very weary, the Lord will touch your spirit. And when the Lord touches your spirit, you will not grow weary again. You will be strong like an eagle. You will walk. You will not faint. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. I pray kwa wale wote wamefika mwisho. They are very weary to continue on. Yes, I release the anointing. Let your spirit be touched by the Spirit of God. Blessed be the name of the living God. So we are saying it is important and very, very important to learn how to master the weariness. Lazima ujue, are we together? That comes to us by asking God to renew our strength. So when you are weary, don't give up. When you are weary, don't run away from church. When you are weary, usitoroke kwa madhabahu. Usitoroke, tafuta wakati. Uambie Bwana, I am here. Very weary, touch me. Blessed be the name of the Lord. Otherwise, the enemy will take advantage of our weariness. And then we have the destiny connectors, the destiny helpers. We also pray for the destiny helpers. Hawa ni watu wale Mungu huwa anatuma kutusaidia. Because we cannot work alone. Sometimes waweza kuwa si wa klasi yako ndio mnakosanaga. Si unaona kama mtu anaitwa Naaman, eh? Si alikuwa na mango? Ni mango.
Anaitwa nini na Kiswahili? Ukoma. Blessed be the name of the living God. Unaona ako na ukoma, ako na leprosy. Lakini yule alimsaidia destiny connector was nani? The slave girl. Yule ameajiri kwake, the house help. Na wangekosana sana wapigane pale. Ati kasichana kamemua, ashindwe sasa, kasichana ni mimi nimekaajiri kananiambia nini? So sometimes they may be very below you. They may not have money, they may not have anything, but they may have the information that you need. Kaka kasichana kalikuwa na information, kakakuwa na pesa, hakuwa namna klasi yake, lakini kalibeba nini? Kalibeba pesa. Kalibeba nini? Information. Kwa hivyo ni kumaanisha ni lazima tutapigana, our destiny helpers wakae na sisi. Ya mwisho, it is waging war against demonic attacks. Waging war. So ni vizuri kuelewa kazi ile kubwa ya shetani. The greatest work of the enemy is to fight against our destinies. Hiyo ndio kazi ile kubwa ako nayo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Atupige and to ensure us that we do not get to the peak of our destinies. Maana anajua tukifika katika hatima tumefaulu hapa duniani na hata mbinguni tumeingia. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo tunasema nini? Ni vizuri kuelewa ya kwamba hata kama Mungu ako na mipango mizuri kwetu, there is this enemy that has declared war on us. And the greatest battle for man is to become what God has ordained you to be. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba ni lazima tutakubali kupigana hii vita. Blessed be the name of the Lord. Imagine it is only diagnosed at the late stage. Si Bwana atusaidie. Blessed be the name of the living God. The other example is when you have a vision of good marriage. Now I'm speaking to the young people who are not married here. Because there is an attack of the enemy. You who is here and you carry a great destiny, the devil will attack you so that you get married to the wrong person. And when you get married to the wrong person, unaona sasa hautaweza kufika kule Mungu anataka ufike. Na kwa hivyo unaona ya kwamba unajaribu kutafuta ni nani wako, lakini unaona hauelewi. The devil brings battle to every man who comes close to you. Mwanaume yule ako, anahitaji kukuingiza katika hatima, unaona war, vita ile iko ni kubwa. And this is why you have to wage war before you engage a person. Did you hear me? Engage war. So when you are praying for a husband, those who are praying for their spouses, pray for somebody who will not fight your vision. Are we together? Pray for somebody who will not fight your vision. Mtu ambaye mutapelekana na yeye. Blessed be the name of the living God, so that you have a great family ambapo itakusaidia kufanyia Mungu kazi. Blessed be the name of the Lord. So we are saying wage warfare against all demonic attacks. We must wage warfare. We are declaring that no weapon forged against us will prevail. Number two, that you will refute every tongue. Because kama kuna kitu ingine huwa inatuzuilia kuwa kile Mungu amekusudia tuwe, it is tongues that accuses you falsely. False accusation. By the verge of your destiny, kuna kuja ki false accusation, unafutwa kazi na hakuna kitu ulikuwa umefanya. So we are saying we have the power to refute this tongue. Are we together? We fight this battle. Why? It is the heritage of the servant of the Lord. Hallelujah. It is our heritage. Did somebody get that? It is our heritage. Kwa hivyo ni kumaanisha ni lazima tutawage warfare so that the enemy will not succeed in making us tufike destiny. Blessed be the name of the Lord. This is why we have been given power and authority. Blessed be the name of the Lord. So we are saying today we have come to tell God, lazima tutafika katika vision zetu. Amen. Lazima tutakuwa kile Mungu amekusudia tuwe. Lazima tutazalisha makusudi yetu. And you see, an attack of the enemy is different from the miscarriage. Miscarriage ni kukuondoa.
Ni kuiondoa. Are we together? Ni kunyang'anywa. Lakini attack ni kuingiliwa. Blessed be the name of the living God. But in demonic attacks, the enemy targets a person in a manner that he or she is not able to continue pursuing the vision. You are attacked either na disease ama na mambo mengine mazito ama kunyang'anywa ability ya kwamba umeshindwa tu kupursue your vision. That is an attack that is different from miscarriage. Blessed be the name of the Lord. So we are saying in an attack, the vision is still there, lakini you are so much attacked ya kwamba hauwezi ukapigana hiyo vita tena. Blessed be the name of the Lord. But the good news is here that however that God has given us assurance of victory. Ametupatia assurance of victory. Hallelujah. This is where we have come today because we have an assurance of victory. We have an assurance ya kwamba Mungu atatuwezesha, Mungu atatupatia nguvu ya kupigana until we become what God has called us to be, until our visions are accomplished. Vision in serving God, vision in career, vision in business, vision in marriage, every vision that God has put in us. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says,